Nahitaji support ya kijana yangu, ako vibaya. Ukisikia nikisema ako vibaya, ako vibaya.
Nuru leo
Tumekuwa Kenyatta leo na daktari akaniambia huyo mtoto nisiposhughulika haraka iwezekanavyo nitampoteza, kwa sababu inafika wakati mwili inafura, inafika wakati mwili inarudi sawa, na kijana ameanza kutoka ngozi.
Mbona ushuti? Hutaki kujaza space. Sasa.
So naomba, najua Wakenya huwa nasema ya kwamba mnapenda kuchangia mtu kama ako na matanga, lakini za zile mtu anahitaji usaidizi kama angali hai, mnajivuta. Watu, mimi naomba kwa wale ambao wako na roho mzuri, daktari ameniambia wanataka hizo chupa 9 waweke kwa mtoto, chupa moja 10,000, hiyo ni 90,000. Nilipigwa cash bill ya 100 ambapo hizo chupa zingepatikana. So mimi kama Nuru Okanga niko na mawazo mingi, sikuli, sikunywi, silali usingizi. Ninaomba wale ambao wanaendelea na siasa, endeleeni. Nikimaliza magonjwa ya mtoto wangu nitakuja kumuunga mkono. Ningetamani kuwa kwa hiyo maandamano, lakini ile situation niko nayo haiwezi niruhusu. Mimi ningetamani, kwa sababu mahali nchi inaelekea ni mbaya. Hata Raila mwenyewe anajua nchi inaelekea vibaya. Ukiona Rigathi Gachagua anasalimiana na Kalonzo Musyoka na wanaongea, nchi ni mbaya. Na mimi kama Nuru Okanga, mtu akiona Rigathi Gachagua mumwambie mimi kama Nuru Okanga namtafuta sana. Nataka nikuwe spokesman wa Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua tunaona ametengwa na anadhalalishwa. Anadhalalishwa kwa hii serikali ya William Samoei Ruto.
Mwambie tunamngoja.
Na mimi kama Nuru Okanga, hata nikiwa na magonjwa sitakubali. Siwezi ona maovu nikunye kwa nyumba. Rigathi Gachagua ako na haki ya kuwa deputy president katika nchi yetu ya Kenya. Rigathi Gachagua ako na haki ya kuwa na ulinzi.
Yes.
Rigathi Gachagua ako na haki ya kupewa ndege.
Ndio.
Rigathi Gachagua ako na haki ya kupewa kila kitu kama deputy president wa nchi yetu ya Kenya.
Ndio. Huyo sio Nuru mwenye anaongea. Yes. Kuna mtu anaongea ndani yake.
Kwa sababu hakuna mtu alilazimisha William Samoei Ruto kuchagua Rigathi Gachagua.
Kuna mtu anaongea ndani ya Ruto.
Ni ukweli.
Ni mwenyewe alimchagua.
Eh.
So mimi kama Nuru Okanga,
Ni Nuru anaongea ama ni kuna mtu anaongea ndani yake?
mimi kama Nuru Okanga, ile video niliona Rigathi Gachagua akienda Mombasa, ati anavuta briefcase peke yake kama deputy president.
Anavuta nini?
Briefcase. Mimi sikufurahia.
Mwambie agodhe Ruto, mwambie agodhe Ruto.
Mimi sikufurahia kabisa, kabisa hata kidogo.
Mwambie agodhe Ruto.
Kwa sababu hii Kenya iko na democracy na ofisi ya deputy president iko na pesa ya kutosha. Ofisi ya deputy president imeandikiwa magari, imeandikiwa deputy president, ameandikiwa ulinzi. Kwa hivyo mimi nataka niambie William Samoei Ruto, ile kitu natafuta hii Kenya utaipata.
Mwambie agodhe kabisa.
Utaipata.
Mwambie agodhe.
Angodhe.
Hao vijana unasikia wanangoza maandamano, hao vijana hao na wako na
Gen Z.
Jay-Z power.
communication ya kutosha.
Yes.
Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, si mambo ya siasa, niko na huzuni. Huyu mtoto ameniweka mahali pabaya. Yaani saa hii ingekuwa inatokota. Ingekuwa inatokota. Lakini mimi naomba Wakenya jumla, kesho nitakuwa na pay bill ya kusaidia huyo mtoto. Safaricom ameniambia after 3 days watakuwa wanatoa hiyo kitu, lakini nimemwambia tafadhali, mahali nimeapply hiyo kitu, nimemwambia asukume ili kesho hiyo kitu nitoe niweke kwa social media, mtoto wangu apate usaidizi wa haraka haraka, kwa sababu nikipoteza huyo mtoto.
Soma namba.
Na mimi naomba watu wa Azimio, viongozi wa Azimio, tafadhali mnisupport. Hata kama huwezi nipea pesa, enda pale Kenyatta, nibaie dawa 5, nibaie dawa 6, mtoto awekewe dawa.
Mwambie Riggy G.
Siwezi kuwa nahangaika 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 na mimi. Sasa kama mtoto wangu ndiye anaserve, na ile siku mimi nitalala chini, kuna mtu atanishughulikia?
Hakuna.
Hata juzi umetoka na pesa yako, walikuwa wapi?
Juzi nimetoka na pesa yangu na nimekopa. Sasa hii mwenye pesa ananipea pressure. Ameniambia kesho anaweza nirudisha ndani. Juu ya elfu nilikopa 78,000. 78,000 nilikopa.
Saa hii mwenye pesa ananihangaisha, simu anapiga anapiga anapiga, anataka pesa yake. Mimi naomba watu wa Azimio na Kenya mzima, ukiona paybill mahali popote, weka pesa.
Warudishe gani?
Ngodha, kali ya ngodha.
Nashukuru watu wa Mount Kenya wamenipigia kwa wingi, wameniambia ile shida unapitia, Mungu akusaidie. Hata kama hajanitumia, lakini ameniambia Mungu anisaidie. Nimeelewa ya kwamba hana, kwa sababu saa hii uchumi ni mbaya. Pia the same watu wa Rift Valley wananipenda, wananipigia, wananiambia kwamba tunakutafutia kitu, toa hiyo paybill, tutasimama na wewe.
Toa paybill ganji utembee.
So kesho ikikosekana, kesho on Monday hiyo paybill itakuwa. Na nashukuru pia kwa bunge la mwananchi, ile pesa walinichangia 52,000 nilitoa kwa hii bunge ya mwananchi Jacaranda, na hiyo mchango mwenye alikuwa kwa flow alikuwa Nywele Sauce Tolibaga. Huyu mwanaume mnaona ndiye amesimamia michango zote Jacaranda.
Baba yake anapenda wanawake.
So namba ya simu, na tafadhali watu wa media nawaomba, saa hii ndio nahitaji support yenu. Na zile mnatakanga interview na mimi mnanipigia na kuja. Obinna nilimpigia simu mara 5, ashiki simu yangu.
Monday niko huko nitamwambia.
Ashiki. Na nilikuwa nataka niende hapo kwa sababu hiyo channel yake ni kubwa nipate usaidizi. Lakini ile wakati Obinna alinihitaji, mimi alinipigia simu nikashika na nikaenda.
Monday niko Bina. Waambie hao Monday niko Bina.
So Obinna, tafadhali wacha kulenga simu
Oh, tunagodha kwa Obinna.
Monday niko.
Oh, tunagodha huko.
yangu kwa sababu niko kwa ukuta. Kuna wakati utanihitaji tu. Mwisho kabisa, nataka niombe watu wa Citizen. Juu nimekuwa Inda. Kuna shida Inda. Nimekuwa Inda. Nimetembea hiyo seli yote. Kuna shida. Nataka niombe watu wa Citizen NTV. Nataka hapo interview nikuje nitoboe chuma. Nataka kutoboa hiyo uzaa iko Inda. Na sina uoga. Kama nitawekwa ndani niwekwe ndani kwa haki. Mimi nataka nisimame na Wakenya. Ni venye tu huyu mtoto wangu ananisumbua akili. Lakini Mungu anisaidie mtoto apone. Na kila kitu itakuwa sawa. Ninaamini Mungu atanisaidia. Na watu wa media, ukipost hiyo video ukiwa na namba yangu, most nyinyi mko na namba yangu, mweka hapo namba nipate usaidizi. Msikimbilie matanga mtoto wangu kama amekufa. Na sasa hivi hapa Jacaranda naomba usaidizi.
One people silent for the our brother late.
Wengine hata hawaweki hiyo video. Wanapenda siasa. Msipende pia siasa sana tafadhali. Sio ati naongea kwa ubaya. Sasa hii niko kwa ukuta. Na mtu mwanaume ukiona analia venye nalia hivi, kama huna mtoto ndio uko na furaha. Kama Gaucho alisema ni PR, hana mtoto, hana bibi.
Nani?
Gaucho hajui kutongoza, yeye anatongozea pesa.
Gaucho. Anauo.
Ah.
Na mimi sina aibu ya kusema kwa
Mama wazee.
Nali
sababu alisema mimi natafuta PR kwa mtoto. Hii Keni ni wiki ya 4 mtoto akiwa Kenyatta. Unaweza tafuta PR uende ulaze mtoto Kenyatta?
zizi.
Hiyo ni tabia gani hiyo? So mimi bado na hiyo kitu nikikumbuka ya Gaucho, roho yangu inaniuma sana. Kama unajua kupeana mbegu, huwezi ongea hivyo. So mimi naambia Gaucho na narudia, pesa yenye ungenipea wachana nayo.
Utamshokotele.
Tafuta bibi uoe, uweke mimba, ndio ujue uchungu ya mtoto inakaa namna gani.
Mwambie tunamgodha, tutamgodha asikanyange ground. Hatujajua jinsi.
Hujajua wewe ukipata pesa unaenda kununua malaya, unakula unarudisha asubuhi.
Mwambie
Sisi hapa Nairobi, hapa Jacaranda, Nywele sasa Dole Baga ako na bibi.
tunaumia.
Yes.
Omoji Jakababu nao ako na bibi.
Yes.
Tunalea hii Jacaranda.
Very good.
Hii grupu naona hapa nyuma yote wanaitwa baba.
Mwambie kutafuta ganji ni ngumu.
Wote wako na bibi.
Mwambie kutafuta mukuchu ni
Wako na mabibi.
Yes.
ngumu sana.
Gaucho peke yake ndiye hana bibi.
Mwambie kutafuta mukuchu ni ngumu.
Usitembee na viongozi na wewe mwenyewe hauna familia. Nao viongozi wako na familia.
Eh.
Hatunaniambia natafuta PR. Stupid.
Unaita rika ya mama yako babe.
Naweza tafutaje PR na nini?
We na mtu hauna bibi.
Shame on you. Rika mama yako ndio unatembea nayo
Yeye
Juu ya mukuchu tu.
hii Nairobi.
na Mutua watembee ligi moja. Yeye Mutua pia hana bibi. Huyo ndio rika ya Gaucho.
So mimi nataka nishukuru viongozi wote, hasa Babu Owino, mbunge wa hapa.
Very good.
Mungu abariki Babu Owino na kitu kubwa.
Mara mia.
Wewe tutamna huo kabisa.
Next governor wa hapa Nairobi ni Babu Owino.
Next president.
Hatutaki kusikia mambo ati timu ati sijui ati Sakaja.
Timu ya Nyonyi Sakaja. Hey!
Sakaja anaenda nyumbani.
Kabisa.
Apeleke Dimple huko.
Tunamgodha kwao.
Hapa timu hapa Babu Owino ndiye anakuja kuwa governor wa hapa Nairobi.
Gen Z tushasema.
Upende usipende.
Jay-Z power.
Gen Z tushaamua.
Godha huyu mtu.
So nitatoa hiyo namba.
Tim Wanyonyi aende Bungoma. Hapa si kwa Tim Wanyonyi bwana.
Ndugu yake anatusumbua, yeye pia anataka kutusumbua.
Hapa ni kwa Gen Z. Hapa ni kwa Babu Owino.
Jay-Z ndio inasema.
Nairobi mzima ni kwa Babu Owino.
Yeah.
Tim Wanyonyi, Baba Raila Amolo Odinga alimwambia aende Bungoma na alituma Oparanya.
Yes.
Baba Raila mwenyewe alisema Tim Wanyonyi Bungoma. Kama hawezi enda Bungoma hapa hawezi pata gavana.
Aende toe brother yake kiti.
Eh.
Hapa kiti yenye tuna gavana wa hapa wa 2027 ni Babu Owino.
Mwambie Kanairo amnauo. Kanairo atumunauo.
Owino.
Babu Owino.
Owino.
Babu Owino.
Gavana ni mjamo na ni nani?
Babu Owino. Babu Owino. Babu Owino. Babu Owino.
Owino.
Asanteni sana. Wacha nipeane namba yangu ya M-Pesa. Watu wangu wa US, Kenya mzima, venye paybill haijatoka, mnitumie kwa hiyo namba 0729 36 24 99. Media zote tafadhali mnisupport hiyo video ifikie watu ili nipate usaidizi ya mtoto. Babu daktari ameniambia huyo mtoto kama hiyo wiki inaanza, kama hiyo dawa haijapatikana, hiyo wiki ingine tunampeleka kwa Mungu. Na sitaki huyo mtoto aende kwa sababu huyo mtoto alikuwa very active kwa darasa. Huyo ndio nilikuwa najua after mimi kuwa president yeye ataingia next.
Amen. Amen.
So mnisaidie tu, mnisupport.
Gen Z.
Thank you watu wa media wote, wale ambao wanatuuza hii Jacaranda, tunawapenda, zidi kukuja, mtu asiwatishe, tuko na freedom. Watu wa jinsia,
Gen Z.
Gen Z power.
hawa watu wa maandamano,
Gen Z.
Gen Z power.
endeleeni hivyo, sisi tuko nyuma kidogo, tutawapata mbele.
Yes.
Na mwisho nataka niambie serikali saa hii, nataka niwaibie serikali siri watu wa jinsia.
Gen Z.
Jay-Z.
William
Gen Z.
Yes.
Gen Z, Gen Z.
Gen Z. Gen Z.
Gen Z.
William Samoei Ruto anachukua uniform ya AP anapelekea wanajeshi, wanavaa, ndio wanarusha hiyo tear gas. Polisi waliniambia hawana mshahara, payslip yao inakuja na 3,000, hawana pesa, hawawezi rusha tear gas, walikataa.
Mwambie anaenda jamu. Mwambie anaenda jamu.
Na polisi, niliwaambia polisi, nyinyi mgome. Na Kenya yetu yote wanaitwa magistrate, wale
Magistrate. Majaji.
majaji wote Kenya mzima, serikali inafaa iwapee bulletproof, wakae pale nayo mbele, kwa sababu kama ma OCS wanaanza kushutu majaji si tabia mzuri.
Ni ukweli.
Ai.
Usi watagenya wengi bana.
Wapewe bulletproof.
Ama Gen Z tuingilie.
Watagenya, wanataka watu wagenya.
Kama hao majaji wanauliwa na sisi,
Sini
Wapewe nini?
wapewe bulletproof.
wanashangaa. Wapatiwe nini? Bullet.
Bulletproof. Bulletproof.
Ndio waache kugenya.
Bullet.
Godha tena, godha hiyo kitu tena.
Ngoja tena.
Godha tena. Godha tena.
Bulletproof.
Godha tena. Godha tena. Godha tena.
Majaji wote wapewe bulletproof.
Eh.
Haya, I think
Gen Z.
Jay-Z power.
serikali imesikia, majaji wote wapewe bulletproof.
Yes, Gen Z.
Jay-Z power. Godha.
Wapewe bulletproof ya macho ina. Wakivaa pale mbele wakuwe na bulletproof ili wa risasi siwapate. Hiyo bulletproof inakuanga mzuri. Thank you very much.
Yes. Wacha tumewacha Wangodha muendelee.
Dakika mbili.